Bibi Asma kila alipokuwa akiutizama mchoro ule ambao ulikwishawekwa ukutani tayari, alikuwa akiona tofauti kubwa sana kati ya hii michoro ya kisasa. Siku moja akiwa ameketi pale sebuleni, alitamani kuona tena mchoro ule. Kisha akamwita Salha mjukuu wake huyo ambaye mara nyingi hupendelea kujifungia chumbani akisoma vitabu vya simulizi. Akamwita, "Salha mjukuu wangu." Salha alibaki akimshangaa na utilia maanani sana. Temea kimoyomoyo, kisha akawahi chumbani kusoma novo aipendayo ya Laana. Swala la Sabrina kuzimia baada ya kuona mchoro halikuwashangaza watu wala hata Bibi Asma mwenyewe, kwani haikuwa mara ya kwanza kwa Sabrina kuzimia pale ambapo ataona kitu kigeni au baadhi ya maneno mageni kwake. Lakini swala la Bibi Asma kuwa serious na mchoro ule ambao miaka ya zamani, enzi za utoto wake, alikuta michoro hii ikitumika sana maeneo ya pwani, ambayo ilianzishwa na watu kutoka, inavyoaminika ilikuwa ipo ya aina tofauti tofauti na ilikuwa ikitumika kama mapambo ya sebuleni na chumbani, haswa kwa wale vijana ambao wanawachumba na wapo mbioni kuoana. Hii ilikuwa ikiwekwa kumbelea na ilikuwa ikitoa ujumbe fulani kwa mhusika au mlengwa. Dada Lailati ambaye ndiye aliupenda mchoro ule na kushawishika kuununua na kuuleta nyumbani, alishangaa kumwona Bibi Asma akiwa anapapasa papasa mchoro ule. Akamuuliza, "Vipi bibi, umeupenda huo mchoro? Mbona mara nyingi sana ukiwa sebleni macho yako yapo kwenye hiyo picha? Au tunakukumbusha kuhusu mumeo?" Bibi Asma akamjibu, "Hapana Lailati, mimi mume wangu nina imani atarudi tu, ila huo mchoro haujanikumbusha chochote kuhusu mume wangu, kwani sijawahi kumsahau hata siku moja. Mimi nina swali juu ya huu mchoro. Kwani ulinunua wapi? Maana mchoro huu ni wa kale sana, ni tofauti na hii michoro ya kisasa." Lailati akawa anacheka hana mbavu. "Sasa bibi, wewe unawezaje kutofautisha michoro hii ya sasa na ya zamani? Hata kama mchoro ni wa kizamani, so mchoraji ameamua kudesign tu ukae kizamani zamani ili kuvutia wateja. Kwani wewe unafikiri ukienda kwenye mabanda ya wachoraji utakutana na picha ngapi ambazo zimechorwa na kizamani? Haimaanishi michoro hiyo ni ya zamani, haimaanishi ni ya miaka hiyo, au eti mchoraji ni wa zamani. Bibi bana, au ndo uzee tena?" Bibi Asma: "Sikatai, nina miaka 85 naelekea miaka 86 sasa, lakini isiyo fimbo ya kunichapia kila ninapotoa hoja zangu. Tizama pale ukutani, tizama sasa, unaziona picha ngapi? Zipo nyingi sana. Kwa nini nizungumzie mchoro huu? Zipo nyingi sana mjukuu wangu, kwa nini nizungumzie mchoro huu? Wahenga wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Kwa miaka niliyoishi nimeona mambo mengi sana, na nina uwezo wa kuona hata visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Kama utakuwa na nafasi, keti nikusimulie kitu alafu unipeleke kwa huyo mchoraji, huenda akawa anavijua vitu vingi kuhusu kale. Kabla ya yote, naomba nikupe zoezi moja. Tizama mchoro huu alafu uniambie umeona nini au umefahamu nini kuhusu huu mchoro." Lailati akajibu, "Mchoro huu nilishautizama, niliupenda na hakuna mtu yoyote ninayemfahamu hapo. Hivyo naona watu wawili na mlima uliotandwa na barafu nyuma yake, ila sina kingine ninachoweza kuelezea kuhusu huu mchoro." Bibi akajibu, "Vyema mjukuu wangu, nataka sasa nikusimulie na unielewe." Bibi Asma anaanza kusimulia. Miaka ya zamani sana huko kulikuwa hakuna kitu kinachoitwa umeme, wala hakuna mtu aliyewaza kama kungelikuwa na hizi video wala redio, ila burudani hazikukosekana. Kulikuwa kuna watu maarufu na magwiji waliosifika kwa kuimba, wapiga ngoma maridhawa walijua kuzitwanga vyema. Kulikuwa kuna wataalamu wa filimbi na mashairi na misemo. Pia kulikuwa na wataalamu wa masimulizi, yaani fanani. Hadhira kila pande za kijiji walikusanyika kwenda kupata masimulizi ya kale. Ni kama vile sasa watu wanapokusanyika mabanda ya sinema kutizama filamu mpya. Hivyo zamani kulikuwa kuna wataalamu wa masimulizi, ila waligawanyika. Kuna wataalamu wa masimulizi ya vichekesho na wengine wataalamu wa masimulizi ya kuburudisha na kutoa mafunzo ndani yake. Na simulizi hizo zilikuwa zinarithishwa kizazi kimoja hadi kingine. Kama baba yako alikuwa ni mtu wa masimulizi, basi mtoto wa mwisho ndiyo angerisi taaluma ya baba yake na si mtu kutoka nje. Hivi ndivyo ilivyokuwa hata kwa baba yangu, ambaye yeye alirisi kutoka kwa baba yake ambaye ni babu yangu. Hivyo baba yangu alizifahamu vyema simulizi za kale na mara nyingi huwa ni za kweli na zilishawahi kutokea miaka hiyo, yaani matukio ambayo ni ya ajabu na kushangaza yalikuwa yakihifadhiwa kwa watu maalum, ambayo yalikuwa yanasimuliwa vizazi na vizazi kwa lengo la kuelimisha. Kama ni maradhi au vita vilitokea miaka hiyo, basi watu wa masimulizi wangesimuliwa kwa kutaja chanzo na namna walivyokabiliana na tatizo la mwisho, wangeeleza na jinsi ya Wangeeleza na jinsi ya kuepukana na tatizo hilo ili lisije likawa swala geni kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo Lailati, haya ninayoyazungumza ninayajua vyema, sababu sijakurupuka, ninajua mambo mengi ya kale kuliko wazee wote kwenye umri kama wangu. Kwa hiyo sizungumzi hivi kwa sababu nina umri mkubwa, hapana, sababu nimetoka familia yenye siri nyingi sana za hii dunia. Kwa hiyo kwenye huu mchoro kuna siri nzito sana ambayo nilijaribu kufikiri usiku na mchana, ni vipi kitu hichi kingeweza kutokea. Bado inaniwia vigumu kuamini mpaka sasa, na ndio maana ninatamani kuonana na mchoraji wa picha hii. Huenda anayajua mambo mengi, na mwanamke ambaye yupo kwenye hii picha ni huyu hapa. Na msikilizaji, na yule bibi kizee kwenye picha ni nani? Mbona kama Bibi Asma tayari ameshamfahamu? Kuna siri gani ambayo Bibi Asma ameigundua katika mchoro ule? Je, Bibi Asma atafanikiwa kukutana na mchoraji? Usikose sehemu ya 5 ya simulizi hii. Mimi ni Steven Kamil na hii ni MediaTanzania. Asante.